Salma mpenzi, naomba tuingie ndani tuzungumze hili swala. Kwa nini unakuwa hivyo? Mbona unachukua maamuzi haraka eh? Ina maana hutaki tena kuishi na mimi? Na unajua kabisa mimi nakupenda na ninakupenda kwa moyo wangu wote. Nahangaika huku na kule ili tupate chochote kile kiweze kutusaidia kwenye maisha. Lakini leo hii umeamua kuwasikiliza watu wa mtaa huu, na niisha kwambia kabisa usipende kuwasikiliza watu wa huu mtaa, watakupa maneno ambayo ni ya uongo juu yangu. Ni kwa nini unawasikiliza lakini? Salma, mimi nakupenda ujue. Nilikupenda kuanzia siku ile ya kwanza nilipokuona. Ningekuwa sijakupenda nisingekuchukua Salma. Naomba unielewe lakini. Rudisha moyo wako nyuma. Tupendane kama zamani. Najua umenipa mapenzi tele. Tena na ufundi wako kitandani, uko vizuri Salma. Lakini leo hii umeamua kubadilika Salma. Kwa nini? Umepatwa na nini?
Omari, usidhani tu kwamba mimi sisikia habari zako. Na kaa ukijua kwamba kila anayekupa habari ujue kwamba anakupenda. Mimi hao watu wanaonipa habari zako sio kwamba wananichukia, sio kwamba wanatamani wakae nafasi yangu. Wananipenda na ndio maana wananiambia. Wameniambia mambo mengi sana kuhusu wewe. Hujawahi kutulia na mwanamke mmoja. Unakaa na wanawake lakini kuoa huwaoi. Baadaye unatafuta mwingine tena unamwacha yule. Na mimi huwezi kunifanyia hivyo. Mimi nimetoka kijijini lakini mimi ni mwamba. Huniwezi mimi. Nikiamua mambo yangu hutoniweza Omari. Hivyo kama unataka kubadilika, ubadilike tu. Kila siku wewe huna, kila siku wewe huna. Sio kweli unaenda unakula na wanawake wengine huko. Kama na mimi nikiamua kuhangaika, naweza Omari. Wewe unadhani mimi siwezi? Usinione tu hivi mpole mpole, lakini wewe mambo yangu huyajui Omari. Kwa hivyo kama unajirekebisha, jirekebishe. Mimi nimesikia mengi sana kuhusu wewe. Hivyo mimi sioni tabu kuondoka.
Salma, lakini usifanye hivyo. Unajua nimeshakuzoea sana. Umeshakuwa kama mke wangu, japo ni kweli sijakuoa. Lakini nimekuambia nina mpango. Nitaenda kwa wazazi wako ili tuweze kuishi kwa pamoja kihalali. Tuwe mke wa ndoa. Yaani uwe mke wangu wa ndoa. Hao wanawake wengine mimi siko nao Salma. Watu wanakudanganya. Naona wanaona mapenzi yetu yameshamiri na ndio maana wanataka watutenganishe. Salma, usiwasikilize hao. Please, nakuomba usiondoke. Ukiondoka Salma, mimi nitabaki na nani? Utaniacha na nani Salma? Kumbuka Salma, ukimwonjesha mtu asali mara moja, hawezi kuonja mara moja Salma. Kaa ukijua hilo. Ulishanionjesha asali yako. Nitawezaje kukuacha Salma? Siwezi Salma. Nakuomba Salma. Please, nielewe. Nahangaika, natafuta, napambana.
Haki ya Mungu, unajua unafurahisha sana Omari. Eti nikiondoka utabaki na nani? Kwani mimi na wewe tumezaliwa pamoja? Yaani hatujawahi kukaa kwenye tumbo moja, labda useme sisi ni mapacha, hapana. Hata pia tukifa leo hii, mimi na wewe hatutazikwa kaburi moja. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba mimi na wewe sio kwamba tutakaa wote milele. Ukifa utakufa peke yako, utazikwa peke yako na mimi vile vile. Kwa hivyo hayo mambo ya kusema sijui nikiondoka utabaki na nani, mimi hayo hayanihusu. Unasikia eh? Kama umeshindwa kunihudumia, mimi unavyoniona hivyo nadhani mimi ni mtoto ambaye nitakaa kaa tu nikusubiri wewe, niwe kijakazi wako, nikufanyie usafi nyumbani kwako, alafu wewe ukipata pesa ukale na wanawake wengine. Nani kasema? Mimi sio mpumbavu, sio mshamba namna hiyo. Usidhani kwa sababu nimetoka kijijini nadhani mimi pia mimi mshamba. Mimi sio mshamba, ni vile tu wazazi wangu waliishi kijijini. Kwa hivyo mimi najua mambo pengine hata kuhusu wewe. Kwa hivyo usinizoee hivyo ndugu yangu. Yaani
Kwa hiyo ina maana Salma, ni kweli unataka kuondoka kuniacha? Kwa nini lakini Salma? Mimi nimekuambia nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Mimi najua natafuta kwa ajili yako ili tuweze kuwa na maisha mazuri na nikakutambulishe kwa wazazi wako tufunge ndoa. Sasa kwa nini unaondoka lakini? Kama kubadilika mimi ninaweza nikabadilika, lakini naomba usiniache tafadhali. Nakuomba.
Kama ni kuchelewa, umeshachelewa tena sana tu. Nimekuvumilia siku nyingi, miezi 3 nimeishi na wewe. Sioni mbele, sioni nyuma. Sioni mabadiliko yoyote. Kila siku ukirudi, maneno yako ni yale yale. Natafuta nitapata. Utapata lini? Wenzio wanapata, wanapata wapi? Kwa nini wewe usipate? Eh? Ndio maana nahisi unanidanganya. Wewe unanidanganya, unadhani kwamba mimi ni mtoto mdogo. Mimi sio mtoto, nina akili nyingi sana tu. Kwa hivyo, kama ulikuwa huna hiyo habari, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe kwa staili hii. Sijazoea haya maisha kabisa ya kukaa eti kuketi ndani kumfanyia kazi zote mwanaume alafu Anarudi hana kitu. Mimi sijazoea hayo maisha, sijazoea kabisa. Bora na mimi nikahangaike huko, nitajua mwenyewe cha kufanya.
Yaani siamini kabisa kama huyu mtoto angekuja kubadilika namna hii. Hakuwa hivi alivyokuja. Alikuwa ni mtoto mpole na mtaratibu, ananisikiliza vizuri, tunaishi kwa raha na upendo, tunapeana mapenzi, mahaba tele. Lakini ghafla tu amebadilika. Sijui ni nani amemdanganya maskini wa Mungu. Majirani zangu sio wazuri. Sio wazuri kabisa. Watakuwa wamemdanganya Salma wangu. Ona ameshaondoka sasa. Sijui kama atarudi hapa kwangu. Kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi lakini? Nitafanya nini jamani niweze kumpata mpenzi wangu tena Salma? Nimeshamzoea. Amenipa mapenzi mno. Tena huyu mtoto anajua sana mapenzi. Lakini leo hii ananiacha. Mimi nitaishije? Siwezi kupata mwingine kama yeye. Nitafanyaje jamani mimi? Nitafanyaje? Sofia, kuna honi getini. Hebu nenda kafungue, maana mama alisema kuna mgeni atakuja hapa, ataletwa na dereva. Nenda kawafungulie tafadhali.
Sawa kaka, ngoja niende. Mama pia aliniambia kuna mgeni leo atakuja. Ngoja nikawafungulie, labda itakuwa ndio wenyewe. Dada mgeni, karibu. Karibu ujisikie upo nyumbani.
Asante sana dada yangu, nakushukuru sana kwa kweli. Nawashukuru nyote kwa kunikaribisha katika nyumba yenu. Asanteni sana.
Salhat, hivi ni wewe? Ni wewe ama macho yangu sasa hivi hayaoni vizuri? Ni wewe Salhat umekuja? Eh? Salhat, niambie kama ni kweli. Maana nahisi kama naota. Salhat, kweli ni wewe Salhat ninayekufahamu mimi? Jamani, karibu, karibu ndani. Karibu, karibu uketi. Jamani, kweli, kweli Mungu wa ajabu sana. Mungu wa ajabu sana. Na ashukuriwe Mungu. Siamini. Siamini kama nakuona tena Salhat. Siamini unajua. Jamani, karibu na pole sana. Pole sana Salhat, pole.
Jamani Hashim, ni kweli ni mimi Salhat. Ni mimi Salhat, wala sio mwingine, wala hujaona vibaya. Macho yako yapo sahihi kabisa. Hata mimi pia sielewi kwa nini imekuwa hivi. Kweli leo tumekutana tena. Jamani, kweli Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Siamini kama nakutana na wewe hapa mjini. Jamani. Jamani, hapa ni kwenu. Mbona sielewielewi ni kitu gani kinaendelea? Kwa nini nimekutana na wewe hapa? Sielewielewi ujue. Hata siamini. Hashim, ni wewe? Mbona uko hivyo? Mbona umekaa tu? Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo.
Ni kweli usemavyo, Mungu ni mkubwa, Mungu ni wa ajabu. Ametukutanisha tena leo. Mimi pia nilikuwa siamini. Kuhusu hali yangu hii ni story nyingine kabisa, ni story ndefu sana. Ila wewe umetoka huko umechoka pia na hali yako inaonekana pia sio nzuri. Njoo uketi kwanza, hayo mambo mengine tutaongea baadaye. Hebu njoo uketi hapa bwana, njoo bwana Salhat. Njoo ukae kwanza upumzike, alafu nitaenda kuonyesha chumba chako uweze kupumzika. Japo nasikitika sana, sikutarajia kama ndo yangekukuta hayo. Hali ulionayo haijanifurahisha kabisa. Lakini sina namna, imeshatokea, yaliyotokea yamekwisha tokea. Sikuweza kuyapinga.
Najua unawaza mambo mengi sana na hii hali nilionayo, lakini nakuomba unisamehe sana. Yote yalotokea, najua haikuwa ni kitu ambacho nilikuwa natarajia, nilikuwa natamani. Lakini nakuomba unisamehe kwa sababu ulinisihi sana. Ulinisihi lakini niling'ang'ania, nikajifanya king'ang'anizi bila kujua ninakoelekea. Lakini hatimaye kwa kuwa nimeshatoka katika ule mtihani mgumu, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Ningekusikiliza pengine yote haya yasingetokea. Nisamehe sana Hashim.
Salhat, wala hata usijali sana. Kama ulivyosema ni kweli, yaliyopita yameshapita. Sasa hivi tugange yajayo, hakuna namna, hakuna jinsi sasa. Unaonekana umechoka sana. Basi ngoja nimwambie dada akuonyeshe katika chumba chako. Sawa eh?
Ukapumzike, alafu ukiamka tutaongea mengi sana. Kuwa na amani kabisa, jisikie huko nyumbani, usiogope kitu chochote. Kila kitu kitakuwa sawa. Dada mgeni, twende nikupeleke katika chumba chako. Naona hapo kaka ataanza kukupigisha story we mpaka utachoka. Hebu twende kwanza ukapumzike mwaya.
Jamani, asante na washukuruni sana kwa ukarimu wenu, hadi mnaenda kunipatia na chumba cha kulala jamani, cha kupumzika. Mimi ni nani basi? Sina hata cha kuwalipa. Nawashukuru sana jamani, mmekuwa watu wema sana kwangu, asanteni.
Ah, huyu naye sijui ananipigia ananiambia nini saa hizi. Yes, hello. Eh? Unasemaje? Haiwezekani, hamna. Haiwezekani kabisa. Salma wangu hawezi kunifanyia hivyo. Mke wangu hawezi kufanya hivyo. Ngoja, narudi sasa hivi. Sawa, narudi. Haiwezekani kabisa. Nakuja, nafika hapo sasa hivi. Bibi jirani, umenionea wapi Salma wangu jamani? Simuoni, naona mlango umefungwa hapo. Yaani vijana wa siku hizi hamna hata adabu. Hiyo ndo salamu yako? Yaani kufika tu na kufika uanze kuniuliza maswali hata kunisalimia hujui. Mmekosa adabu sana. Na ndio maana hamwezi kutulia na wanawake. Hebu muone kwanza. Do, samahani sana bibi. Nimechanganyikiwa mwezio, ndio maana hata sijielewi. Nilitakiwa nikusalimie. Shikamoo bibi. Nisamehe sana. Naomba kufahamu kama utakuwa umemwona Salma. Umemwona ametoka saa ngapi? Naomba uniambie tafadhali. Huyo Salma?
Salma katoka muda mrefu sana. Nimemwona hapo kaja kuchukuliwa na gari. Gari nzuri hivi, sijui inaitwa gari gani ile. Sasa wewe endelea kupambana huko, ubeba mizigo huko sijui wapi. Uhudumie wenzio wanakula. Ndio hiyo habari, ndio hivyo. Mwanamke ule humuwezi. Yaani kwa mapigo yale wewe humuwezi. Kwa staili hii hutamuweza yule mtoto, sio wako tena. Kwa ndio hivyo, kachukuliwa mapema na gari imemfuata hapo.
Bibi, haiwezekani. Niambie ukweli. Inawezekana kweli? Salma wangu kachukuliwa kweli? Mimi siamini, mnamsingizia. Haiwezekani. Salma atakuwa hajaniacha mimi. Sema hawezi kuniacha. Bibi, naomba uniambie ukweli. Niambie kama unanidanganya ama la. Niambie ukweli basi jamani. Nimechanganyikiwa hapa nilipo unajua. Usinidanganye tafadhali bibi. Niambie ukweli bibi.